Tabora, karibu Toronto.
Walikuta mwili wa marehemu ukining'inia jikoni kwenye kibanda alichokuwa akilala.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Safia Jongo ameeleza kuwa siku hiyo mume wa Maria akishirikiana na watoto wake wawili wa kiume walimuua kwa kumnyonga shingo na kisha kumfunga kamba shingoni na kumning'iniza kwenye nguzo ya jiko.
Mtoto akaeleza tukio zima kwamba babu yake na baba zake wawili walikuja usiku wakamnyonga bibi na wakatekeleza hilo tukio kwenye hilo banda alilokuwa na kilala peke yake na kajukuu kake ka miaka 12, wakamniga mpaka akafa. Alivyokufa wakambeba wakaenda wakamning'iniza. Watuhumiwa wote watatu wamekamatwa na katika kufanyiwa mahojiano wamekiri kufanya tukio hilo kwa sababu mgonjwa waliugua muda mrefu sana, kwa walikosa walichoka kumuuguza, wakaamua wamtangulize. Ni tukio la kusikitisha sana, na naomba nitoe wito kwa wananchi waache ukatili dhidi ya wazazi wao.
Katika hatua nyingine, Kamanda Safia anatoa salamu kwa bodaboda pamoja na abiria wao kuwa korona ipo na operesheni inaendelea, tii sheria bila shuruti.
Hakikishe mtu asipande bodaboda kabla hajavaa helmet, na nitakuwa nawachukulia hatua hadi abiria ambao hawajavaa helmet na wale madereva ambao hawajavaa helmet, lakini pia wavae barakoa abiria pamoja na mteja wake. Kwa hiyo hayo yote wakati wa operesheni hii tutayazingatia, na niwaombe wananchi wa Tabora ushirikiano. Ni vyema sana kutii sheria bila shuruti. Ni vyema kabla hatujakukamata uanze wewe mwenyewe kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba unatii sheria bila shuruti.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.